Hili unahamasisha wanafunzi kufanya au kupendelea kufanya kujikita kwenye fani za uhandisi, sayansi na teknolojia, ambapo sisi tunajua kwamba eneo hili ni kipaumbele kwa nchi yetu sasa hivi. Hayo masomo ya sayansi, teknolojia, hesabu na engineering STEM ni kipaumbele cha nchi yetu, kwa sababu ndiko ambapo bunifu kubwa zinaenda kutokea, bunifu ambazo zinaenda kutatua matatizo ya kijamii yaliyopo kwa kutumia elimu mlioipata kwenye maeneo haya ya STEM kutoa solution kwenye matatizo makubwa yanayoikumba jamii. Lakini pia linatoa hamasa kwa wanafunzi ambao wanategemea kujiunga kuchagua masomo haya ya STEM. Lakini pili ni eneo ambalo sisi ambao tunawatambua nyie kama waliofanya vizuri, niseme kwamba mafanikio yenu kwa njia moja yanawafaidisha nyie wenyewe, ni kweli, lakini sisi kama serikali tunaona ni fursa ya kuandaa viongozi wazuri wa taifa la kesho, si ndio? Kwa hiyo niseme mafanikio yenu yatawafaidisha nyie kipekee, lakini yatalifaidisha taifa kwa ujumla wake, kwa sababu tutakuwa na viongozi wenye weledi mzuri, uelewa mpana wa dunia inavyokwenda, na hatimaye wataweza kulisimamia taifa letu vizuri zaidi. Tunahitaji watu wenye uelewa, lakini pia wenye integrity, uadilifu, ili waweze kuishika na kuendesha nchi yetu vizuri. Nimefarijika kushuhudia kuwa kundi hili la wanafunzi mahiri linajumuisha wanafunzi wa kike na wa kiume, na hii ni dalili njema kuwa hatua zinazochukuliwa na nchi na haswa taasisi hii kuwezesha wasichana waweze kupenda masomo haya ya STEM kama ambavyo nimesema awali, STEM ikiwakilisha sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati. Lakini vile vile nimeangalia orodha, nikaangalia idadi ya wasichana na idadi ya wavulana, nimeona kwamba uwiano sio mzuri sana. Bado wavulana wanafanya vizuri kuliko wasichana, na niombe kutoa rai kwa DIT kuendelea kuweka mipango thabiti na mikakati kwa ajili ya kuhamasisha wasichana waweze kufanya vizuri zaidi kwenye eneo hilo. Ndugu washiriki, nina imani kwamba kila mwanafunzi aliyedahiliwa katika taasisi hii anayo nafasi ya kujifunza kwa bidii na kufanya vizuri katika masomo yake. Hivyo nitoe rai kwa wanafunzi wote kuongeza juhudi na maarifa katika masomo, kwani mafanikio yao ya kitaaluma hayawafaidishi wao peke yao, bali yana faida kwa taifa zima.
Kwa jina ni Joshua Macha, ni mhitimu katika ngazi ya bachelor degree katika idara ya mechanical engineering. Hapa niko na ubunifu tunaoita ni mashine inaitwa Infant Radiant Warmer. Ni mashine kwa ajili ya kuzuia tatizo la hypothermia kwa watoto wachanga, hususani watoto njiti au wale ambao wanazaliwa uzito chini ya kiwango. Mashine hii inatumika kutunza joto kwa watoto wale, kwa sababu unakuta miili yao haiwezi kutunza joto lao la mwili, kwa hiyo inabidi wapewe mashine ya kuwasupport ku maintain joto lao la mwili mpaka mwili wao utakapoweza kuwa vizuri. Kwa hiyo atawekwa hapa kwenye hii mashine ambapo ikionekana joto lake liko chini ya kiwango, mashine hii ina heater ambayo itawaka moja kwa moja kwa ajili ya kupandisha joto la mtoto. Likifika kiwango kinachotakiwa, mashine inaanza kutunza pale. Vile vile mashine hii ina safety mechanism kwamba ikitokea joto la mtoto limezidi juu ya kiwango, mashine hii inakuwa ambayo inapelekea tatizo la hyperthermia, inakuwa inawaka hapa na inatoa alarm kwa ajili ya mtoa huduma wa afya yoyote aliyeko karibu aje kumhudumia. Tumekuja na ubunifu huu kwa ajili ya baada ya kutembelea hospitali mbalimbali kuanzia mwaka 2022 kuangalia changamoto ambazo ziko kwenye hospitalini, tukaona kwamba watoto wenye uhitaji wa hizi mashine ni wengi sana, hususani maeneo ya vijijini, lakini mashine hizi ni chache kwa sababu zinaagizwa kutoka nje ya nchi na gharama yake ni kubwa. Kwa hiyo tukaja na mashine ambayo itaweza kufanya kazi ile ile kwa ufanisi mkubwa na vile vile itaenda kuwa ya gharama ndogo. Kwa hiyo tukaja na mashine hii, tulianza na prototype ya kwanza mwaka 2022, tumekuja na MVP mwaka 2024, na mwakani tuna mpango wa kuja na product kamili baada ya kupata feedback kutoka kwa madaktari tofauti tofauti. Tunakuja na mashine nyingine ambayo itaenda kwenye testing na itaenda kutoa huduma ambayo inahitajika.
Kwa majina naitwa Hosea Kimaro. Nimegraduate hapa DIT katika idara ya telecom na Mimi ndo mwanzilishi wa kampuni ya Honiklen ambayo inajishughulisha na utengenezaji wa vifaa vya mashuleni. Kwa leo tumekuja na vifaa baadhi ambavyo vinatumika katika laboratory za physics katika shule za sekondari, na hivi ni vifaa ambavyo tumevitengeneza sisi wenyewe hapa hapa Tanzania. Vifaa hivi huku ni ambavyo ni vya demonstrations kwa ajili ya topic ya static electricity, na kuna vifaa baadhi ambavyo vinatumika katika practical za umeme. Zinatumika NECTA katika kujibia maswali ya NECTA na wanafunzi wa form 4. Kicho tushawishi kutengeneza vifaa hivi ni tulifanya research katika baadhi ya mashule na tukagundua kwamba kuna changamoto ambazo wanafunzi wanakutana nazo kutokana na vifaa ambavyo vipo, ambavyo vifaa vingi vilikuwa vinawalazimisha wanafunzi, kuna baadhi ya activity ambazo walikuwa wanazifanya ambazo zilikuwa pia hazihusiani, yani hazikuwa zina ulazima wa mwanafunzi kuzifanya, kama ilikuwa kumenya waya na kuanza kufanya connection, kufungua zile screw connector na kuconnect, ambazo zilikuwa zinampotezea mwanafunzi muda wa kufanya mtihani. Na sisi tukaja na bunifu zetu za kutengeneza connector hizi ambazo ni plug and play, ambazo mwanafunzi namrahisishia akifika kwenye mtihani tu anaanza kuchomeka na kuanza kufanya mtihani. Pia hizi zimerahisisha kwa sababu zile zilikuwa zina lose ziko za connection baadhi ya zile terminal, lakini hizi hapa tumezihakikisha kabisa kwamba zinakuwa hazina lose na zinamrahisishia mwanafunzi kupata majibu ambayo ni sahihi. Pia kuna aina mpya ambazo tumekuja nazo pia za vifaa ambazo ni aina ya rotary resistance box ambayo pia inatumika kwa kuja, tumeondoa ile resistance box ambayo ilikuwa wanatumia ile ambayo ni ya kuchomeka, kwa sababu ile ilikuwa pia inasababisha lose za connection wakati mwanafunzi anachomeka zile connector kwa ajili ya kupata ile resistance. Kwa hiyo tukaja na hii ambayo ni ya rotary ambayo inamhakikishia kupata resistance sahihi ambayo alikuwa anahitaji kuichagua. Pia tuna baadhi ya kuna vifaa vingine ambavyo ni standard resistor na kuna baadhi ya vifaa ambavyo vinatumika pia katika kuhifadhia. Hizi ni zile glass material ambazo ni kama pipettes, burettes pamoja na test tubes.